Watu wa Mungu, kama tulivyowaomba na kuwakaribisha, kikubwa tunatamani tushiriki pamoja hizi baraka za kumshukuru Mungu. Nitakwenda kufundisha kwa dakika chache habari za mahusiano. Hebu kama umekaa na jirani yako unayempenda, mwambie mahusiano. Kama umpendi usimwambie. Kama unampenda hebu mwangalie kidogo usoni kwake, mwambie mahusiano mwenzangu. Alafu muulize, hivi mimi na wewe mahusiano yetu yakoje? Halo? Halo? Kuna watu wengine wamekaliwa na watu wengine, wamekaa na waume za watu.
Ya Bwana.
Ui, sasa kaa na wakwako. Kama ulikaa tofauti, hebu kaa na wakwako kama umekuja naye. Usipokuja naye basi jisikie mkiwa hivyo hivyo, tutakupa dozi hivyo hivyo. Halo? Watu wa Mungu, kama alivyosema mtangulizi mtumishi wa Mungu Mwakipesile, amesema kwamba ni taasisi muhimu na ni taasisi kubwa sana na ni taasisi ambayo mara nyingi tumekuwa tukijifunza na wako wengi wanaofundisha na hata wewe unafundisha, lakini na jioni ya leo tushirikishane vipawa. Amen.
Amen.
Mahusiano nitakao kwenda kuyafundisha si tu ya mke na mume, lakini ni mahusiano pia ya mtu na mtu na mahusiano ya vile Mungu, ya mtu na Mungu wake. Katika mahusiano, tafsiri iliyo sahihi inasema mahusiano, au kwa Kiingereza wangeita relationship ama association, ni mahusiano. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako, mambo yako yanakuwa vizuri. Unapokuwa na mahusiano mazuri na mtu uliye naye, kwa sababu kila mmoja alizaliwa na baba yake na mama yake, ana tabia za kwake, amekuja nazo kutoka kwao. Mahusiano yake na wewe yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya kufuatana na vile wewe unavyoyachukulia. Halo? Watu tulio wengi tunapenda kuwa na mahusiano, lakini hatupendi kuishi kwenye mahusiano. Kwa tunapenda kuwa na mahusiano, lakini hatuishi kwenye mahusiano. Katika lugha rahisi, watu walio wengi tunapenda kula, lakini hatupendi kushiba. Aha. Ninaposema tunapenda kula lakini hatupendi kushiba, haijawahi tokea ukala chakula cha mchana alafu tumbo likasema jioni ya leo sili, litatamani lile, na kesho asubuhi chai litatamani lile, lakini hatupendi kushiba, kwa sababu kinachokufanya usile ni kushiba. Amen. Kitakachofanya mimi nisile ni kushiba. Sasa kama tumbo langu halijashiba, maana yake kila wakati nitatamani kula. Kwenye ndoa ni sawa na kutamani kula muda wote. Haleluya. Unatakiwa wakati wote na saa zote utamani kula. Mahusiano yako wewe na mke wako ama wewe mwanamke na mume wako yanategemea njaa yako. Hebu mwambie jirani yako, mwambie njaa mwanangu. Vile unapokuwa na njaa na kiu ya kuyaendeleza mahusiano yaliyo mazuri, ndivyo unavyotengeneza mahusiano yako mazuri. Unatengeneza connection nzuri na huyo unayehusiana naye.
Watu tulio wengi tunapenda kutengeneza connection baada ya mambo kuharibika. Na ndio hapo utashangaa watu wanasafiri, wanamuona padri, anamuona mchungaji aisaidie ile ndoa yake irekebike, lakini anapomuona anamuona ni mtu wa kawaida. Siku kabla ya kugombana anamuona ni mtu wa kawaida, anamdharau, anamchukulia kikawaida kawaida, kwa sababu amemzoea. Na ndio maana huyo huyo anayemchukulia kikawaida kawaida, kuna wengine wanammendea hapo kwenye kona. Wakati wewe unahesabu ni mzee, kuna watu wanasema kijana, baby wangu, honey, my sweet. Hasa itabaki siku utakuwa unasubiria sebuleni ama chumbani, yeye kabaki kwenye chumba cha jirani. Wakatengeneza na kauli mbiu sijui inaitwa nyumba ndogo. Lakini unaweza ukakuta ni nyumba kubwa kuliko hata hii ulio nayo, ila inaitwa nyumba ndogo. Kwa mahusiano maana yake ni kufungamana. Mahusiano ni kuambatana. Unapoambatana maana yake unaacha la kwako, unachukua la mwenzio. Ndio mahusiano. Acha la kwako, chukua la mwenzio, ndio kuambatana. Biblia inasema na hao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Alafu anasema atamwacha huyo baba yake na mama yake, ataambatana na nani? Na mkewe. Kuambatana ni kufungamana. Kuambatana ni mahusiano. Hakuna haja ya kuitwa mke na mume kama hakuna mahusiano yaliyo mazuri. Halo? Kama hauko kwenye mahusiano mazuri na uliye naye yeyote yule, hata ni jirani yako, ni rafiki yako, ni mpendwa mwenzio, mnasali pamoja, usipokuwa vizuri kwenye mahusiano, kinachofuata ni kuharibikiwa kwako wewe au huyo mwenzio. Kwa mahusiano yaliyo mazuri ni watu wanaambatana. Unaacha la kwako, unachukua la mwenzio. Ukiacha la kwako, ukichukua la mwenzio, maana yake umeweka mahusiano yaliyo mazuri. Haleluya! Ziko nguvu za mahusiano, na kwenye nguvu ya mahusiano tunasema kikanuni sisi tuna wastani wa 5. Hebu sema mimi. Sema mimi nina wastani wa 5. Katika watu 1, 2 mpaka 5, wewe ni 5 ama wewe ni 1. Waliokuwa wamesikia tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka huu, nilitoa neno moja pale redioni, neno la kinabii, nikasema kwamba huu mwaka ni namba 5. Kwa sababu unachukua ile 2021, unachukua 2 unajumlisha 0, unajumlisha 2 unajumlisha na 1, unapata 5. Hasa watabiri wa kibibilia walikuwa pia wanauhesabu mwaka kwa namna hiyo, alafu wanaenda kwenye maandiko, huo mwaka namba 5 ina maana gani? Kwa akienda kwenye Biblia akiangalia ile namba 5 anaona ina maana fulani. Na ndio maana nikasema huu ni mwaka wa kuyapokea mema. Kwa nini tunapokea mema? Kwa sababu tunatengeneza mahusiano mapya. Ngoja nikupe tafsiri kidogo. Tarehe hii ya leo ni tarehe 14. 14 ina maana wema, ina maana mazuri. Ndio namba 14. That's a biblical. Hiyo ni kibibilia. Utasema ameipata wapi? Namba 14 biblically, hii inafanya iwe ni siku ya kufunguliwa ama ni siku ya wokovu. Kwa ukiwepo hapa Kuna mwingine utaona mafundisho haya ya ufupi hayakufai, lakini kuna mwingine yatamfaa sana kwa sababu yako maumivu anayo. Kwa namba 14 ina maana salvation ama deliverance. Ina maana wokovu ama kufunguliwa. Namba 14 na imeandikwa mara 22 kwenye Biblia. Kwa namba 14 imeandikwa mara 22 kwenye Biblia. Kwa utaona kwamba tuna maneno mawili. Moja, tuna kufunguliwa. Mbili, tuna wokovu. Manake unafunguliwa kutoka kwenye kifungo kilichokufunga, alafu unaingia kwenye wokovu. Kwa namba 14 ina maana hiyo. Lakini namba 2 ambao ni mwezi huu Februari, huu mwaka ama huu mwezi una maana umoja, una maana waliogawanyika. Kwa hiyo kwenye mbili ni mgao, alafu mbili ni umoja. Kwa tumekuja hapa kwa lengo la umoja. Haleluya. Tunatengeneza kufunguliwa kwenda kwenye mazingira mapya mengine. Tafsiri kubwa ni kwamba yako mengi ambayo kwenye mahusiano yanaweza yakatufanya tukate tamaa. Yako mambo mengi kwenye mahusiano yanaweza yakasababisha uvunjike moyo. Ndio hayo sasa Mungu anataka atufungue kwenye hayo mahusiano, atupe mahusiano yaliyo thabiti, yaliyo mema, yaliyo mazuri. Hata watu wakiona baba na mama wameongozana, sio wameongozana kwa sababu wana kawaida ya kuongozana, wameongozana kwa sababu wana mahusiano mazuri. Halo? Ukiongozana na rafiki yako, umekuja na rafiki yako, huyo rafiki yako unayetembea naye, ukiwa na mahusiano mazuri, watu watakuona una mahusiano mazuri. Ukiwa na mahusiano mabaya, unatengeneza enmity, unatengeneza uadui kati yako mwenyewe na huyo huyo uliongozana naye. Kwani hujaona watu walioongozana nao ndio wakauana hao hao? Watu waliocheka pamoja ndio wakauana hao hao. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni. Kuongozana haitusaidii sana. Kinachotusaidia ni kuambatana. Kuambatana ni kwenda dukani, unatafuta kiatu, hata kama unatafuta pea moja, kiatu kimoja, hawakupi kimoja cha kushoto, wanakupa na cha pili cha kulia. Ndio kuambatana. Kwa rafiki yeyote uliye naye, sio tu wanandoa, rafiki yeyote uliye naye, kuambatana kwako na yeye ni kuchukua kiatu kimoja cha kwako, kiatu kingine cha kwake, mnakaa pamoja. Halo? Halo? Watu tulio wengi tunapenda tu kuhusiana kwa sababu tu na I love you, I love you, I miss you. Haitusaidii. Kinachokusaidia umeambatana naye. Nimekwambia kuambatana ni kuacha la kwako, chukua la mwenzio. Ndio maana ukienda dukani utapewa viatu viwili, lakini unataka kiatu.